Msanii Alikiba amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz kupostiwa na Chris Brown. Unafahamu, ni moja kati ya story ambayo ilienda viral sana siku za hivi karibuni. Sasa leo kwa mara ya kwanza Alikiba amezungumza baada ya kuulizwa swali kwenye uzinduzi wa vipindi vya Crown Media au vipi bwana na Dula Planet. Akaulizwa kuhusiana na hicho kitendo cha msanii Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond Platnumz Komasava au vipi bwana. So Alikiba alichokijibu akasema kwamba ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya kitu na hata wasanii wengine wa nje wanapenda kazi yake. Hii inamaanisha kwamba wanatusikiliza na hawajapata vitu ambavyo vimewakamata kama ile Komasava. Lakini pia akaongeza ni kitu kizuri, pia inahamasisha watu wengine. Hata mimi ningetamani ningeona msanii mwingine kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba. Na akazungumza hapo kuhusiana na wimbo wake ambao unaitwa Fallen Angel aliyomshirikisha Billnass, akasema inapendeza, ni kitu kizuri. Kwa hiyo akatoa big up kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Dula akaenda mbali zaidi, akamuuliza kuhusiana na kuposti hicho kitu kama vile ambavyo wasanii wengine walivyoposti, na yeye akasema kwamba kuhusiana na kuposti hilo ni swala jingine, yani hapo mtu unakuwa umevuka hatua na kiukweli hauwezi kuposti au vipi bana. So imekuwa ni moja kati ya story ambayo imeenda viral sana, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kuhusiana na hiki ambacho Alikiba amekisema. So nitakuwekea hapa kitu ambacho Alikiba amekizungumza baada ya kumpongeza Diamond Platnumz na kuweka sababu ambayo ilimfanya asiweze kuposti clip hiyo ya Komasava. Hapa ni VOT Media, msikilize huyu hapa Alikiba kitu ambacho anakizungumza, na hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Msanii baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya Komasava.
Yeah.
Unadhani hile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like, yeah, umeelewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
All right.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
Unajua too much bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni post na ni kusema mimi sio mtu wa kuposti kazi za wasanii wenzangu wamepost katika page, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumiwa na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's a thing yani ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond.
Yes, umesikia jibu lililotoka, hiyo ndo maana ya Ali.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza.
Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.